Habari za sikukuu, sina shaka ndo unaimalizia sikukuu yako na umesherehekea vyema. Karibu sana sasa nikufahamishe habari ambazo ndani ya wiki hii ambayo tunaimalizia wiki yenye sikukuu ya Idi kumetokea habari nyingi. Basi nikukumbushe zile ambazo zilishika hatamu au habari ambazo zilijitokeza ndani ya wiki hii. Wiki hii nikukumbushe kwamba Rais Magufuli alienda kukagua ujenzi wa msikiti mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA ambao unajengwa kwa ufadhili wa mfalme wa sita wa Morocco Mohamed. Akiwa hapo, Rais Magufuli alisisitiza kauli yake ya serikali kuendelea kushirikiana na dini zote nchini, huku akiomba madhehebu yote ya dini kuhakikisha yanakuwa na wasemaji ambao ni watu wa dini husika ili kuepuka kutolewa kwa matamko na kauli ambazo zinaongezewa chumvi. Lakini huenda bado haujasahau kuhusiana na ajali ambazo wiki hii zimesababisha kuondokewa na wapendwa wetu. Hii ni ile ajali ambayo ilihusisha gari la wagonjwa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambalo lilipata ajali eneo la Riverside Ubungo baada ya kugongana na lori na kusababisha vifo vya wanafunzi pamoja na wafanyakazi au watumishi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na ajali nyingine ni ile iliyosababisha vifo vya watu 13 wakiwemo vijana 11 wa JKT waliokuwa wakisafiri kutoka Tabora kwenda Mbeya baada ya basi waliokuwa wakisafiria kuacha njia na kupinduka katika eneo la Mwansekwa huko Mbeya. Ajali hizi zilisababisha vifo vya ndugu zetu pamoja na jamaa zetu, sote tuwaombee kwa Mungu. Lakini wiki hii watumishi sita wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu waliachishwa kazi kwa kusababisha hasara na upotevu wa fedha za serikali kutokana na uzembe uliokithiri pamoja na kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Kwa mujibu wa taarifa ya mwenyekiti wa bodi Profesa William Mwanangisye, alisema kwamba watumishi hao kabla ya kuachishwa kazi kwanza walisimamishwa kazi kati ya mwaka 2016 na mwaka 2017 ili kupisha uchunguzi dhidi ya tuhuma zilizokuwa zikiwakabili. Tukiachana na hilo, wiki hii serikali iliweka wazi makadirio ya bajeti ya tatu ya serikali ya Rais John Magufuli kuwa ni shilingi trilioni 32.48 zitakazokusanywa na kutumika kwa mwaka wa fedha 2018 na 2019. Bajeti hiyo ni ongezeko la asilimia 2 ya bajeti ya mwaka 2017 2018 ya shilingi trilioni 31.7. Na sasa kwenye zilizovuma tupae hadi katika anga za kimataifa, ambapo kubwa ambayo limevuma kimataifa zaidi ni mkutano wa kihistoria kati ya rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ambao wawili hao walifanya mkutano huo huko nchini Singapore. Kwa mujibu wa taarifa, wawili hao walikutana kwanza kwa dakika 38 na walikuwa ni wao wawili pamoja na wakalimani wao. Pamoja na mambo mengine, Trump na Kim waliweka saini ya makubaliano ya kusitisha mpango wa nyuklia katika rasi ya Korea. Hizo ni kwa uchache habari ambazo zimekuwepo ndani ya wiki hii, na mimi nimekukumbusha tu kwa ufupi. Lakini hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu hii ya Daily News Digital na tembelee kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya Habari Leo. Habari hizi utazipata kwa weredi kabisa, zinawekwa na waandishi wenye umakini wa hali ya juu.